Mtazamaji, kipindi hewani ni Nakumbuka Utotoni, na hapa tunayo wazazi wetu ambao wameweza kutuelezea hadithi zao wakiwa wachanga, vile walilelewa, na wengi waliweza kuzungumza wakisema kwamba ilifikia mahali wakahisi kwamba twapotea. Na hapo ndipo nataka tuanzie katika awamu hii ya pili. Nataka sana kujua ni wapi tulihisi kwamba tunaenda barabara ambayo haifai. Ni sisi kama watoto ama ni wazazi ama ni sisi wote kwa ujumla?
Kutoka hiyo wakati nilisema tulipotea, kwa maana maisha ilianza kubadilika. Kama ni mtoto ukimwambia maneno anakosa kukusikia kama vile tulikuwa tunasikia wa mama zetu, na ndio tunasema kurudisha Rwimukaro, because tunasema sisi watoto wa wakati huo tulikuwa tunaambiwa mambo mzuri na tunasikia mamama zetu. Wakati huo hungekuwa unavaa nguo inapita mahali yenye unaweza pita ukisikia aibu ukipitia kwa wazazi wazee. Lakini wakati huu tuliona ni kuna badilika, kwa maana kama ni mavazi inavaliwa kuliko vile tulikuwa tukivaa zamani. Hata kama ni kukaa, tunakaa kama sio vile watoto wa zamani walikuwa wakikaa. Watoto wa zamani wakimaliza kazi yao hawakukuwa wakitoka kuona TV ama kuenda kutangatanga nje. Walikuwa wanakaa na mashosho yao. Kama kuna shosho ya baba anaenda kukaa huku, anaanza kupewa story ile inaitwa watai dai. Anapewa hiyo dai, anasikiza, na ndio kesho yake akienda shule hata yeye anaenda kuambia watoto wengine, shosho alikuwa ananiambia. Lakini wakati huu ninaona kama imebadilika, kwa maana kutoka wakati huo ndio kutoka 19 tuseme 70s na kukuja tu ndio ilikuja ma TV, unaona kama kuna maredio. Lakini wakati yetu hata kama kulikuwa na maredio ilikuwa ya baba ama ya mama, haikukuwa ya watoto. Na ungehusiana na hiyo mambo ya maredio. Ni lazima wewe ufanye kazi yenye umepewa. Lakini wakati huu hata mtoto unaona unamwambia kitu anasema nataka kuona katuni. Ninaona kwa hivyo kuna mabadiliko kutoka hapo, kwa maana maisha ilianza kukua ingine. Sijui ni vile sisi wazazi tulikuwa na shida na sisi tunaonesha watoto wetu tunaenda kuwalea na maendeleo. Nifikishe hapo.
Naam, asante sana. Nani mwingine aweza tuelezea kidogo anakodhani kwamba ndipo maneno yaligeuka?
Mimi naona ni kama ile shida tulipitia, tunaona hatutaki watoto wetu wapitie hapo, kwa sababu wakati huo unajua hatukuwa na hizo viatu, na sasa vile sisi unaona tunanunulia watoto wetu viatu.
Naam. Naam.
Sasa pahali tulianza kuona maendeleo inakuja, na sisi tukatupa ile mila tulikuwa tumelelewa.
Naam.
Sasa tunaona tusiwapeleke kwa ile mila tulikuwa sasa sisi tunafikiria ni vizuri tunafanya, kumbe ndio tunaharibu. Kwa sababu kama mtoto hungeshika mtoto wake, kama saa hii mtoto akose, ajue, hawezi jua vizuri ati hata nikikosa mama hawezi nichapa. Hata akichapwa naye mama akiita mtoto kuja nikuchape, anamuuliza nani? Saa hiyo tungeambiwa ati we usichelewe usiku, kuna wakweru sijui nini mkaakweru, yani kuna mwanamke anakuaga nje usiku.
Mkaakweru.
Sasa unaona ukiona giza huwezi toka nje juu utakutana na nani?
Naam.
Yani hizo mambo tulikuwa tunasturua naye na wazazi, sisi tulikuwa tunaiamini. Lakini saa hii ukiangaliwa na mzazi akuangalie, mtoto hangekaa karibu na wazazi wawili, wa mama wawili wamekaa. Ungeangaliwa na jicho hivi, utajua hiyo jicho inasemaje. Inakwambia uende ama ukae ama uende kabisa. Lakini saa hii huyu mtoto anakaa hapo, ukimwangalia anakuuliza mama, nini macho inafanya? Sasa ni kama kuna vile na yeye akikwambia hivyo unasema ah, huyu mtoto wangu sijui anakuagaje. Unaona?
Naam.
Sasa tukimwambia huyu mtoto wangu sijui anakuagaje, ni kama tumependa tukapenda sana.
Naam.
Na inaambiwa ukipenda sana unakata kitovu. Ni kama tulipenda sana tukakata nini? Kitovu.
Kitovu.
Kwa hivyo hata kama watoto wetu wamepotea, hata sisi wazazi tumechangia.
Hata sisi wazazi tumepotea. Kwa nini niseme hivyo? Ni kwa sababu kama vile tulilelewa sisi na huo uchungu, basi wewe ukipata watoto wako unaanza sasa kulaumu wale wazazi kwamba walikulea vibaya na ile kazi ulifanya. So nataka kuwalea hawa watoto ili wasiaibike, wasipate tabu. Na hata katika hali hiyo hatuwafunzi nidhamu. Katika hali ile hatuwafunzi kwamba hata kama hutachoka kwa hii na hii, unatakiwa kujua hii na hii na lile. What am I saying? Social education. Sisi tunakaza mtoto, mi nataka usome uwe daktari, mimi nataka usome uwe mwalimu, lakini hatufunzi huyu mtoto nidhamu ya kuishi peke yake katika nyumba yake. Na hapo ndipo tumepotea, na hapo ndio tumeungana sisi kama kikundi ili tuone kama tunaweza kurudisha. Hapo ndio tunasema roe mukaro. Tuanze kuwafunza wale ambao wako na watoto wadogo kwamba mtoto anatakiwa kupata elimu aina mbili: academic shuleni, social nyumbani.
Nyumbani. Naam.
Tunaona msichana kama wewe akiolewa hajui hata kupika ugali, something like. Kwa hivyo hata sisi wazazi tuko na blame.
Asante sana kwa kuweza kufungua fumbo hilo. Labda wazazi wanaona mtoto akikosa anaorota newe. Na mama.
Acha niongezee kidogo. Wakati huo niseme vile tumesema, vile tulilewa, tulikuwa na adabu sana, sababu mtoto hakuwa wa mama moja ama baba.
Naam.
Ukionekana mtoto ije pale ukutwe na mama mwingine hapo akuchape, hata hutaenda kusema kwa mama mwingine, ati kwa mama yako ati nitaenda kumstaki vile watoto wanafanyaga. Mpaka huyu akikuchapa aliona kile kilituma ukuchapwe.
Naam.
Kwa hivyo huwezi ukaenda kuongea. Na hiyo tulikuwa unit nzuri sana, watoto wakilewa na wamama wote tunashikana. Kwa hivyo ndio tumefika hapa tuko. Na ndio tuliunga hii kikundi ili tufundishe watoto kwa watoto wetu hawa, vile kama wewe umeolewa kwangu, umeletwa na kijana yangu ama kijana yangu, vile atalea hawa watoto wake.
Naam. Naam.
Lakini hata saa hii ukiwaambia wanaonaga si ati si vizuri vile, ha, sitalea hivyo, nyinyi mlifanya mlifinyiliwa. Hapana, hiyo kufinyiliwa ni kuzuri sana. Tulifinyiliwa tukalewa na tabu na tukajua hata Mungu alikuwa pamoja nasi, na ndio kusudi hiyo ya Mungu kufanya hivyo, alijua sababu yake.
Naam, mam, kwa hivyo wasema adhabu kwa mtoto inafaa.
Inafaa
Kwa hivyo pale wakati walimu walikuwa sheria ilikuwa yapitishwa kwamba kiboko kiwekwe kando, ulikuwa kando na hiyo, wewe ulikuwa sema kiboko kiwe.
kiboko
Naam.
nini?
Kiboko lazima akiwe shuleni, mama anavyosema.
Hata nyumbani.
Hata nyumbani.
Ndio imeleta maneno hii yote.
Hata nyumbani.
Tunaona hata watoto wanaenda huko shule wanafanya mambo ingine, hata we ukisikia mzazi, tunaendaga saa nyingine unasikia ametoka kwa mzazi kweli, huyu mtoto anafanyaga hivyo, hata kwao unastuka. Afadhali kiboko, sababu hiyo kiboko ilikuwa inasaidia sana sana.
Nami ile kitu ningetaka kusema ni time management.
Naam.
Mzazi, yani tumewachia maids watoto. Kwa hivyo vile kwa kitu umesema wazazi hawana time ya kukupatia story kama hiyo. So hata nasi pengine tulipata nafasi ya kuambia watoto, lakini wale sasa wanalewa saa hii hawana time. Wazazi ndio hao wanaenda kutafuta pesa. Mi nimetoka asubuhi, mwingine sasa nimewachia watoto wangu maid, na maid naye ni mwingine pia. So hata pesa inaleta shida. Time management, lazima nijue watoto na kazi iendanishe pamoja, si ati nichukue nitafute pesa
Na watoto sina, I mean watoto sina nafasi na wao.
Nafasi na
Kwa hivyo hata time tunatakikana tuwe nayo. Hiyo tu ningetaka kusema hivi.
Na mtazamaji, nikiongeza nitakuwa naharibu, manake ukitia maji mengi kwenye unga basi utakuwa tengeza uji na wala si sima. Sitaki kuongeza. Tumeyasikia peupe na wameweza kufunguka kutoka ndani ya mioyo yao na kutuweza kutuelezea. Sijui umeweza kupokea nini haswa kutoka kwa kina mama ambao nimeweza kuwafikisha hapa siku ya leo. Na mimi na kimoja, wakati mtoto anakosa nidhamu, yasemekana ni mtoto, yasemekana ni mzazi, lakini tutasahau kitu kimoja, hata jamii. Manake kama mimi nimekosa na Beth umepita na hujanikosoa, basi pia jamii inachangia. Kwa hivyo kama sisi sote, alivyosema mama, wakati unafika mahali na unaona huyu ni mtoto wa mtu na jambo analolifanya halifai, si lazima awe ni mtoto wako kwa kumzaa, lakini anafaa kuwa mtoto wako katika jamii. Kwa mfano, mimi nikifanya kitu kibovu ndio itasemekana ni Elizabeth, lakini mwisho wa siku habari hii ikisambaa itakuja jamii, itakuja nchi. Hivyo kama sasa hawezi mkosoa yule ambao waona kweli hili ni kosa yotenda, tunafeli sisi wote. Kwa hivyo kidole hiki kisiwe tu ni cha kuashiria. Kumbuka kuna kadhaa ambayo inakuonyesha wewe. Kama kweli ungemkosoa, basi ungekuwa unakosoa jamii na unakosoa taifa. Na ningependa kuwapongeza sana na kurudisha shukrani zangu za dhati kwa kuweza kufunguka na kuweza kutuelimisha. Manake mwisho wa siku miaka yangu na yenu haikaribiani, lakini tukiketi kwa pamoja na muweze kutueleza kama vijana wa sasa, hivi ndivyo mambo yalikuwa na hivi ndivyo mnavyofanya. Basi kama ni kijana ambaye kweli anahisi kwamba anafaa kusaidia taifa hili, ataketi na ajifikirie. Asanteni sana akina mama, nashukuru kwa kuweza kutupa nafasi hii.
Asante.
Asante.
Sina mengi ila zidi kutegea runinga ya Capuchin Television. Jina langu Elizabeth Njuguna, nitakuwa naungana na kundi lingine wiki lijalo kutoka hapa Kandisi waweze kutufafanulia, lakini miaka ya mbele kutokea miaka ya 70 tuweze kujua na wao wanayapi. Ukiwa na lolote la kusema, nambari ni 21129, nitaweza kusoma ujumbe wako na kupokea. Hadi wiki ijayo na kudhamini, kwa heri.